Ikiwa ni siku ya kwanza ya mafunzo hayo ambayo yanatolewa na Usevya Development Society, ambapo hapa mratibu wa ufuatiliaji wa rasilimali za umma kutoka katika taasisi hiyo ya UDESO, Paul Masanja, amesema ajenda ya mafunzo hayo ni kuzijengea uwezo kamati hizo za afya.
Ajenda yetu kubwa hapa itakuwa ni usimamizi wa rasilimali za umma, kujua majukumu yetu ni yapi, tunasaidiana na kina nani. Kwa hiyo modality yetu itakuwa ni hiyo. Siku ya leo sisi tumejipanga kama UDESO kuwapitisha kwenye masuala ya utawala bora. Tunawasiliana na ofisi ya mganga mkuu kesho aje wapitishe kwenye miongozo sasa ya hizi kamati za afya, mnafanya kazi vipi, ni yapi majukumu yenu, mnapatikanaje, mnachaguliwaje.
Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hayo wameshukuru taasisi ya Civil Society kwa kufadhili mafunzo hayo kupitia taasisi ya UDESO na kueleza kuwa yamewasaidia kuwaongezea ufahamu na namna wanavyotakiwa kusimamia majukumu ipasavyo.
Majina naitwa Lusajo Abraham Pangula. Mimi ni mwalimu lakini pia ni mjumbe wa kamati za afya. Mshukuru mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusapoti hizi NGOs. Lakini pia niwashukuru Foundation for Civil Society kwa kusapoti UDESO na kutuwezesha kupata mafunzo haya leo. Mafunzo haya yana umuhimu mkubwa hasa kwa sisi ambao ni wajumbe kwenye zile kamati. Kuna mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Kwa mfano, tunaweza tukaitwa labda kushuhudia dawa zimefika kwenye vile vituo, lakini kuna vitu tulikuwa hatujui mipaka yetu ni ipi, ni mambo gani hatunaweza tukahoji. Kwa kupitia mafunzo haya ni vitu vingi tumejifunza, tumejengewa uwezo mkubwa sana. Asante.
Natumaini leo tulikuwa na semina ambayo inahusiana na mambo ya afya. Kwa mahudhurio ambayo tumeweza kuyafanya na kwa mafunzo ambayo tumeweza kupata kwa leo, natumaini sana kwamba tunaenda kuonyesha mabadiliko mahali pa vituo ambavyo tunatoka. Kwa jinsi ambavyo tumejifunza kweli kwa ufanisi zaidi. Natumaini mabadiliko yanaenda kupatikana. Tunaenda kuwashawishi wananchi kwa kile ambacho tumejifunza, wataenda kutuelewa zaidi. Kwenye eneo langu kuna changamoto ambapo nimetoka. Lakini najua kwa sababu tupo kwenye mafunzo moja kwa moja tunaenda kuzitatua bila shida.
Mafunzo hayo ni ya siku 3 na yanatarajiwa kuhitimishwa Juni 23. Nikikuhabarisha Sauti ya Katavi kutoka Usevya, halmashauri ya wilaya Mpimbwe, mimi ni Ana Milanzi, Mpanda Radio FM.